Kuizungumza michezo ndio jadi yetu Mpenja TV. Karibu sana. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljadi Aziz Ali Shentembo, nikiwa sambamba na Bruno Kalolela. Karibu katika mahojiano Ahmed Ally kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC katika dimba la Uhuru dhidi ya Namungo Football Club. Kuna mengi hapa ya kuyazungumza na kuhakikisha utafurahi, lakini pia utaenjoy. Tunadhaminiwa na Automedal Motors Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari ya aina zote kutoka nje ya mipaka Tanzania kuja hapa nyumbani kwa uharaka. Wafuate Dafri Market Dar es Salaam Tanzania ama Instagram @MedalMotors. Karibu sana. Upo gwede gwede.
Ah, niko nganganga.
Upo ngangari. Hivi kwanza nimeweza kuipronounce vizuri Automedal Motors?
Ya, uko sahihi, Auto Medali au Medali Motors. Njoo nikuagizie gari.
Inabidi na mimi nipate gari yangu.
Njoo, njoo.
Nataka KIST.
KIST. Hiyo tuagize.
Hiyo okay. Magari aina gani ndio naweza nikaagiza?
Makubwa makubwa.
Okay.
Naam.
Sawa sawa. Semaji, mara baada ya kutamatika kwa tarehe 6 Novemba pale. Mchezo unaofuata hivi sasa ni dhidi ya Namungo. Mchezo uliopita mmepoteza tarehe 5 Novemba. Mchezo uliopita mmepoteza kuelekea mchezo dhidi ya Namungo Football Club. Kwanza kabla baada ya kupoteza ule mchezo, hali ipoje ndani ya kikosi cha Simba Sports Club?
Hali iko shwari kama ambavyo unaiona. Wewe umekuja hapa klabuni? Umekuta kuna watu wanapigana?
Mambo yako vizuri.
Wako vizuri. Maana yake ni kwamba tupo gwede gwede Simba Sports Club. Dhoruba imepita, imetutingisha kidogo, lakini tumerejea katika maisha yetu na mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Baada ya kupoteza mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC, utawala unaendelea kufanya tathmini kuona tumekosea wapi, alafu baada hapo hatua zitachukuliwa na tayari hatua zimeshaanza kuchukuliwa. Jana mmeona tumetangaza kuachana na mwalimu wetu Robertinho pamoja na kocha wa viungo Hategekimana Cornel. Kwa hiyo tunaendelea kufanya tathmini kuangalia wapi tumekosea katika mchezo ule, na kama kuna sehemu inahitaji maboresho basi tufanye maboresho kwa maslahi ya Simba Sports hapo baadaye. Lakini yote kwa yote tu ni kwamba yale ambayo yametokea Jumapili tumeshaachana nayo, na sasa focus yetu kubwa ni mchezo unaofuata wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo kesho Juma Alhamis katika uwanja wa Uhuru pale Dar es Salaam. Hili ndilo la umuhimu zaidi kwa hivi sasa. Target na akili yetu na focus yetu inautazama zaidi mchezo dhidi ya Namungo, kwa sababu matokeo ambayo tumeyapoteza Jumapili hatuwezi kuyarudisha tena. Yani ni kama yani hata ukilia vipi huwezi kumfufua maiti wako. Ndio hivyo hivyo, hata tukilalamika vipi hatuwezi kuregain zile alama tatu ambazo tumezipoteza. Lakini nini unaweza kufanya? Unaweza kuchukua alama tatu zijazo. Namungo ana alama tatu zetu. Azam FC ana alama tatu zetu, ndizo za umuhimu kweli kweli kuchukua hizo kuliko kufikiria zile ambazo tumezipoteza. Kwa hiyo akili yetu inamuwaza Namungo namna gani tunakwenda kumkamua, tuchukue alama tatu, mnyama arejee kwenye maisha yake ya kujidai kama siku zote.
Na imeonekana Namungo akiwa katika viwanja vya hapa Dar es Salaam kama ana ugumu fulani hivi. Aliwahi kucheza dhidi ya Young Africans dakika za jioni wakapata matokeo, lakini Azam FC amemtungua katika uwanja wake wa nyumbani. Nyinyi Simba mnaingia kwa tahadhari ya aina gani? Kwa sababu mmekwishaona michezo ya Namungo hapa Dar es Salaam.
Usifananishe kifo na usingizi, na hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Sisi Simba Sports Club hatufanani na hao ambao Namungo aidha aliwadindia ama aliwafunga. Sisi ni timu ya kitofauti sana. Sisi ni timu ambayo tuna klasi yetu. Ni timu ambayo tunafahamu namna ya kumalizana na hawa watu wadogo wadogo. Kufungwa Jumapili hakuwezi kutuondolea ubora na thamani yetu. Tunafahamu namna ya kudili na Namungo, na kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata weekend iliyopita yanatupa morali na nguvu zaidi ya kwenda kupambana na Namungo kuchukua alama tatu. Heshima ya mnyama itarejea kesho Kunako uwanja wa Uhuru. Haiwezi kufuta machungu ya kufungwa na mpinzani wako namba moja, lakini heshima yetu lazima irejee mjini hapa, na heshima inarejea kwa kumtandika vilivyo, kumfanya vibaya Namungo. Na hilo linawezekana, inawezekana sana. Wachezaji wetu wana shauku ya hali ya juu sana, wana muku, yani wana mdadi, yani wanaotaka mchezo wa kesho.
Wana muku.
Na kama haitoshi, tunaye mtaalam pale Selemani Matola ambaye hivi vitu kwake ni vitu vya kawaida, ni kama kunywa chai tu hivi. Yani ana uwezo wa kucheza hizi mechi za ligi kuu kwa ubora na ustadi wa hali. Kwa hiyo hakuna mashaka hata kidogo. Yuko pale Daniel Cadena ambaye tumemkabidhi timu hivi sasa, naye kwa utaalamu wake wa maelimu aliyokuwa nayo kutoka UEFA huko Ulaya mbali, atafanya kazi nzuri sana siku ya kesho. Wana Simba wataiona Simba mpya na watafurahi.
Na tunaambiwa kwamba licha tu ya Daniel Cadena kutoka katika nafasi yake ya kocha wa magolkipa ni mzuri katika elimu. Tunaambiwa ana leseni A Cadena
Ulaya, ama kwa sababu kusema Ulaya wanazungumzia dunia. Ulaya ndio huwa wana set standard za dunia. Kwa hiyo mtu kama ana leseni A ya Ulaya, maana huyo ni mtu wa dunia. Ana uwezo wa kufanya kazi popote. Daniel Cadena ana elimu kubwa kuliko 99% ya baadhi ya walimu katika ligi ya Tanzania.
ya Tanzania.
Yes, Daniel Cadena. Sema tu anapenda yeye goalkeeping kwa sababu amekuwa goalkeeper na ndo maisha yake, anapenda kufanya, lakini ni kocha mkubwa mno. Na wewe utaiona Simba ya tofauti sana kesho. Utaiona Simba yani ile tunashinda hatuna furaha, kesho utaiona tofauti sana.
Itaanza kufutika ile.
So itaanza, imeshafutika. Mimi jana nilikuwa mazoezini, yani namna tu mazoezi wanavyofanya wachezaji wetu ni mazoezi ya kuvutia, very intensity, very speed na accuracy ya hali ya juu sana. Yani ndani ya muda mfupi tumeona mabadiliko makubwa, na nisiongee sana, kesho sio mbali na Namungo.
Watu watajionea pale Uhuru.
Watu wataenjoy boli kwa kiwango kikubwa sana. Yes.
Sawa sawa. Baada ya kuondoka coach Roberto Oliveira Robertinho, sasa hivi sasa timu ipo chini ya Daniel Cadena, tunafahamu. Mchakato wa kumpata kocha mkuu mpya upoje ndani ya klabu, lakini pia hii inawapa pengine inawapa athari kiasi gani kwenda kukutana na mpinzani kama Namungo bila kuwa na kocha mkuu?
Kocha mkuu ni cheo tu, ila sisi tunaye kocha mkuu. Selemani Matola ni zaidi ya kocha mkuu, yani hilo lazima uelewe. Selemani Matola ni zaidi ya kocha mkuu, yani Namungo wenyewe wanatamani kuwa na Selemani Matola. Sasa kama una Selemani Matola kwenye timu yako, kwa nini usiseme kwamba una kocha mkuu? Kwa nini usiwe na confidence ya kwamba una kocha mkuu? Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo dhidi ya Namungo, Simba tunaye kocha mkuu Selemani Matola, na hilo wala halina mashaka hata kidogo.
Selemani Matola.
Selemani Matola hizi mechi ana uwezo wa kucheza pasina mashaka hata kidogo. Selemani Matola kwa sababu tu tunamfahamu ni Muha kutoka Kigoma, ndio maana tunamchukulia poa, lakini Selemani Matola angekuwa anatoka hata hapo Kenya tu, watu wa Tanzania tungemheshimu vibaya mno, kwa sababu vibaya mno, kwa sababu kaja na ndege.
Wangemtolea macho.
Lakini kwa kuwa alikuja na adventure kutoka Kigoma, basi tunamuona muona kawaida, lakini ni kocha mwenye maarifa ya hali ya juu sana. Yani football ya dunia imejaa kichwani kwa Selemani Matola. Kwa hiyo kesho utaona mabadiliko makubwa. Yani kesho ndo siku ambayo wana Simba wataona boli pamoja na burudani.
Kesho ni boli na burudani. Okay, sawa sawa. Semaji, pia baada ya kutamatika kwa ile dabi ya Kariakoo tuliona mgeni rasmi hakumaliza dakika zote 90 kama alipata maumivu. Kuelekea game ya kesho, hali yake Kibu D mkandaji ipoje? Lakini pia kama kuna wengine wana majeraha ama hawatocheza mechi hiyo, ututanabahishie hapa.
Kibu Dennis aliumizwa makusudi, makusudi tu, makusudi kabisa, kwa sababu alikuwa ni mwiba kwao.
Makusudi.
Kwa hiyo wakaona wacha wamuumize makusudi tu, yani hakuna justification nyingine yeyote, ni makusudi,
Waliingia wakijua huyu ndio mwiba.
makusudi, makusudi kabisa. Kibu Dennis makusudi, yani purposely, yani walidhamiria Kumuumiza.
Walienda na hiyo
Walitumwa kwenda kumuumiza Kibu Denis kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, na laiti Kibu Denis angesalia katika ule mchezo tungekuwa tunazungumza lugha nyingine pengine hivi sasa. Kwa hiyo wakamuumiza makusudi Kibu Denis, akatolewa nje, ameumia enka. Kwa hiyo ana uwezekano mkubwa wa kukosa mchezo dhidi ya Namungo. Madaktari wameshauri apumzike ili apone kabisa. Lakini sio peke yake tu, Sadio Kanouté naye ameumizwa katika mchezo makusudi. Naye ana uwezekano mkubwa akaukosa mchezo dhidi ya Namungo. Madaktari wameshauri apumzike walau mechi moja ili kurejea katika utimamu kamili. Lakini vile vile Israel Patrick Mwenda yeye aliumia mazoezini kabla ya mechi yetu ya Jumapili, kwa naye bado hajarejea kuja kukaa sawa sawa. Lakini wengine wote waliosalia wako timamu na wako tayari kwa ajili ya kuipigania Simba siku ya Jumamosi, siku ya Alhamis.
katika dimba la Uhuru, burudani burda. Na kuna huu msemo msemaji huwa anasema bwana, ukishapotea dhidi ya mtani huwa mechi zinazokuja unakuwa unatetereka. Vipi kwa upande wa wachezaji ambao wamesalia wakiwa wazima, ari na morali ikoje kuelekea mchezo dhidi ya Namungo pale Uhuru?
Simba hatuwezi kutetereka kufungwa. Sisi ni timu kubwa, Simba Sports Club, na ukubwa wetu unakuja kuonekana hapa ni kwa namna gani una react baada ya kupoteza ule mchezo. Hatuwezi kuyumbishwa kwa sababu tunaamini kwamba, unajua kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa, na hata wanaozungumzia ile mechi vile vile hawaelezi kwa namna sahihi. Yaani kuna watu wanaeleza mithili ya kwamba Simba kufungwa tumepoteza pengine pointi 30. Yaani kana kwamba sasa hatuwezi tena kurejea katika mbio za ubingwa. Ukweli ni kwamba tumefungwa, lakini tumepoteza alama tatu tu. Alama tatu tu ndizo ambazo Simba Sports Club tumezipoteza, na zimebaki alama nyingine za kupigania nyingi zaidi kuliko hizi tatu ambazo tumezipoteza. Ukifungwa goli moja umepoteza alama tatu, ukifungwa mbili umepoteza alama tatu, ukifungwa magoli matano unapoteza alama tatu. Alama tatu ambazo tumezipoteza, wapinzani wetu nao vile vile wameshazipoteza, na wengine wameshapoteza mara mbili mara tatu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba mzani mpaka sasa umebalance, hakuna aliyekuwa juu ya mwenzie, ngoma iko level. Nini maana yake? Tuko sawa sawa. Sasa namna ambavyo watu wanaizungumzia Simba mithili ya kwamba kufungwa siku ya Jumapili kumeifanya Simba ipoteze alama 15 na under so circumstance Simba imerudi chini kabisa ya msimamo ama chini ya maisha. Ukweli ni kwamba we are all equal, wote tumepoteza alama tatu katika mechi zetu. Lakini nini muhimu? Muhimu ni kwamba bado zimebaki mechi 23 mbele, zaidi ya alama 46 ambazo tunakwenda kuzipigania. Kwa hiyo wana Simba Sports Club, target yetu ni kuangalia zile alama 70 80 ambazo ziko mbele yetu hivi sasa, na tunaanza na Namungo. Kwa Simba hatujatetereka kwa sababu tunaamini we still have a chance. Na hiyo chance tunaipataje? Ni Simba kurejea kwa ukali na ubora wa hali ya juu sana. Jahazi la mnyama halijatoboka, limeyumba. Kama limeyumba, manake ni kwamba mawimbi yamekaa sawa, safari inaendelea. Kama jahazi lingekuwa limetoboka, manake maji yangejaa, jahazi limezama. Jahazi la mnyama linaendelea na safari, na huko tunakoelekea kuna mabalaa makubwa zaidi.
Yanakuja. Unadhani kwa nini semaji imekuwa nyinyi tu wakati kuna ambao wamekwisha kupoteza na hawajasemwa sana?
Simba ni timu kubwa. Na timu kubwa inapopoteza lazima topic iwe kubwa duniani kote. Lazima watu wawe na shauku ya kuizungumzia. Lazima watu wawe na kimuhemuhe cha kuizungumzia. Ndio maana unaona watu Simba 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 Simba, sababu ya ukubwa tuliokuwa. Tungekuwa na kasifa kadogo pengine kama Azam FC, nani angejali pengine kufungwa kwake? Yani kila mtu kafungwa.
Kafungwa Simba bwana.
Shauri zake bana, amejitakia. Lakini kwa sababu ya Kinachotuathiri ni ukubwa wetu, ndio maana topic inakuwa kubwa, lakini yote kwa yote ni kwamba sisi tuna ganga yajayo.
Semaji, tumalizie na hili. Pengine kutathmini wapi panavuja kumeanza na coach Roberto Oliveira. Kuna taarifa zinasambaa sambaa mitandaoni huko wanasema bwana hata semaji pengine amekalia kutikavu. Hebu hizi taarifa umeziona, na kama umeziona nini cha kujibu semaji?
Nimeziona
Wewe umeziona hizi?
kwamba watanila kichwa.
Wanasema semaji nao wanataka kutoe kabisa. Akate kichwa.
Nimeziona na waandishi wameandika.
Wanasema bwana semaji pengine tutakuwa hatunaye tena.
Watakuwa wamenipitishia wembe Simba Sports.
Ule upepo wanaondoka na yeye tena.
Kama itakuwa kufanya hivyo ni kwa maslahi ya Simba Sports Club, basi hakuna shida. Hakuna shida, kwa sababu hapa tunachoangalia ni kwa namna gani Simba inakuwa imara. Sasa kwenye kuitengeneza Simba imara, upepo unaweza ukampitia yoyote dhaifu kwenye kipindi hicho. Kwa hiyo kwa maslahi ya Simba Sports Club hilo wala halina mashaka hata kidogo.
Lakini mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote kuhusu hili.
Kwamba wananifukuza.
Kwamba wanakufukuza.
Labda wamekaa nayo rohoni. Labda wananivizia.
Lakini statement haipo.
Sijaambiwa.
Haijaambiwa. Pengine kuna hapana.
Kamuulize Kajuna, kamuulize CEO, ofisi yake siko hapo bwana. Unamla kichwa lini semaji?
Pengine kuna watu wanaisubiria sana, watafurahi pengine.
Wabaya watu, wabaya watu, wabaya watu.
Wabaya watu. Bwana semaji, shukrani sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Huyu ni semaji, anasema aitwe semaji. Kama si semaji ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Nimezungumza naye hapa kuelekea mchezo wa siku ya Alhamis kwa maana ya kesho dhidi ya Namungo. Dimba ni Uhuru. Bila shaka umeweza kuelewa, lakini pia umejifunza. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, nipo sambamba na Bruno Kalolela. Hii ni Mpenja TV.